Zinatokea pia kwenye EPL ikiwa zinachezwa hivi na vile, nauliza tu bwana, kwenye EPL nani kubwa jinga la wiki? Kwa natokea hivi. Kwa kifupi, kubwa jinga la wiki hii kimataifa, kiafrika Afrika, huenda le kula tano pia. Kuna mmoja kala tano, unajua Remo Stars kule Nigeria kala tano nyumbani kwake kafu.
Lakini kwa Tanzania kubwa jinga
Kwa Tanzania timu zetu aliyepoteza.
ambaye ni nani?
Aliyepoteza. Sasa wewe si mtu mzima unaelewa aliyepoteza nani she?
Kwamba Yanga ni kubwa jinga.
Aliyepoteza. Lugha zetu za utani hizo kwenye mpira unatani. Lakini actually haina maana ya kwamba Young Africans atatoka. Naiona Young Africans ikifanya vizuri kwenye mechi ya marejeano na ikisonga mbele hatua ya makundi. Sidhani hata kidogo, yani ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Ni rahisi hivyo, lakini kwa urahisi ambao Young Africans anaenda kukutana nao kwenye mechi yao dhidi ya Silver Strikers, naiona kabisa ni nafasi ya wazi kwa Young Africans kwenda kusonga mbele, hata kama hawatopata kocha mkuu kwa muda huu wa karibuni. Hakuna haja ya Young Africans wamtafute sijui Juma Mwambusi, hana kazi, aje achukue nafasi kwa muda. Mimi naamini kwa kocha wasaidizi waliopo Young Africans, hata leseni ya Walter Harrison ambaye ni meneja, ifike wakati Young Africans mechi yao dhidi ya Silver Strikers, kama Walter Harrison meneja wa Young Africans leseni yake namruhusu kusimama pale kuonesha onesha vidole twendeni hivi, inawezekana kabisa akapewa hiyo nafasi na akaenda kushinda hii mechi, kwa sababu sio mechi ngumu hivyo. Yani ni mechi ambayo hata Walter Harrison akiwa meneja wa Young Africans apewe umeneja kama meneja wa Simba aliyokuwepo, akapewa madaraka akashinda tatu, na yeye anaweza akashinda goli tatu, na si jokes. Na maanisha kwamba Young Africans ni bora, ila tu kuna button ambayo Folz alikuwa anakosea kuibonyeza, ndio maana mambo yalikuwa yanapandiana. Lakini ikipatikana mtu ambaye anaijua Young Africans akaibonyeza, mimi naamini Young Africa atafanya vizuri. Hata Dickson Job ambaye ni nahodha wa timu Bakari Mwamnyeto, mwambie sasa hebu tuacheni masuala mazoezi, wasimamie mazoezi makocha wa fitness na nini, kikosi kipange, tuondoke, hii mechi anakufa. Hata Bakari Mwamnyeto anapanga kikosi na Silver Striker anakufa.
Tuanzie hapa, mnyama Simba amemfurumusha mtu kwa mabao matatu akiwa ugenini. Kwa Simba hii sio story kimataifa, Farasi.
Of course Simba kushinda goli tatu sio story tena, ugenini pia sio story. Labda inaweza kawa ni story kwa sababu imekuwa kwenye maji kupwa maji kujaa hivi karibuni, afu ghafla Simba amejipata, amekuwa mnyama mkali mwituni, ameenda kushinda goli tatu. Nafikiri walikuwa wadhaifu Nsingizini. Yes, nafikiri Nsingizini walikuwa dhaifu, na mpira ni mchezo wa wazi. Kila mwenye macho ya nyama anaona, na kila ambaye hawezi kuona kupitia macho, tafsiri yake anaweza akasikia kupitia redio, masikio yakasikia. Yani kwa kila namna yoyote ile ya ule mchezo, Nsingizini huwezi kuniambia ni team strong mbele ya Simba. Huenda ilikuwa labda strong kikwao kwao, lakini kukutana na mnyama mkali ambaye kavurugwa, anatafuta uimara wake kurudi na kuwatisha wanyama wengine misituni, ni lazima uonekane mbovu. Maanake Simba labda ubora wake ndio ulioifanya Nsingizini kuonekana mbovu, lakini bila kificho na kiuhalisia Nsingizini ni wabovu. Huwezi kuwalinganisha hata na Silver Striker, huwezi kuwalinganisha na KMKM.
Kwamba Yanga amekutana na mpinzani mgumu kuliko Simba.
Sio Yanga, Singano, mbona nakimbilia Singano? Singida Black Stars amecheza na wale wa Burundi wale. Huenda wale wa Burundi ni bora kuliko hawa Nsingizini. KMKM, Azam iliyo bora kabisa chini ya Ibenge inashinda kwa sababu Nsingizini wamezidiwa mbinu zote na Simba. Lakini wale Silver Striker wameweza kuwachezea Yanga Afrika. Maana yake wao wameonyesha ubora wao hata kama hawana quality, lakini wamefanikiwa kuonyesha ubora. Kwa hiyo udhaifu wa Yanga umetuonesha kwamba Silver Striker ni bora, lakini ubora wa Simba umeifanya Nsingizini kuwa dhaifu maradufu. Kwa hiyo ni mechi ambayo tumeziona timu zikiwa zinatuonesha picha ya wazi. Labda tuwashukuru pia shirikisho la mpira wa Afrika kwa kupanga kwamba zoni hii kuna namna fulani hivi wapite zoni kwa zoni wao kwa wenyewe waweze kushindana ili tuweze kuona timu gani ni bora. What if Al Hilal Omdurman angeanza tu hizi kwenye round ya kwanza sijui ya pili, yeye anakutana na Yanga huyo anayechechemea. Ilikuwa afiki hata robo finali. Yanga Afrika huyu na Al Hilal atoboi. What if Yanga huyu wa kwenda kumsukumiza nyuma, twende twende, usiogope, una uwezo, twende, twende. Maana ndo Yanga ya sasa. Yanga ya sasa tunaisukumiza nyuma yani.
Tia maji, tia maji.
Twende bwana, una uwezo, kama anaweza apute, yani kama mnabishana hivi ili aende yani.
Sahihi.
Tofauti napo hawezi kwenda. Sasa Yanga huyu wa kwenda twende akutane na tuashumu hata Pyramids.
Shughuli ingekuwa imeshakwisha mapema.
Mapema sana.
Tuwashukuru shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa kutupangia timu za kikwetu kwetu hapa. Simba kaenda Eswatini, sijui kaenda sijui Gaborone, kacheza na Gaborone. Yani watu fulani hivi. Singida kaanzia zake kaenda kucheza sijui na timu gani, kaishia kaenda kucheza na kaenda Burundi.
Of course.
Azam kaishia Zanzibar hapo. Yani kuna kiraundi kinatuzunguka. Ingekuwa ni miaka ya nyuma ambayo Simba ndo alipenya katikati akawa na watoa hadi vigogo. Wote hawa timu zetu zote zinne unazoziona zisingetoboa.
Lakini Simba anafanya hivyo mara kadhaa, pengine ndo anapoonyesha utofauti wa timu za Tanzania na timu nyingine.
Of course Simba kwenye medani za kimataifa hana mpinzani, labda ulete upinzani kwa kuleta upinzani kama hoja, kwa sababu mnatafuta njaa, mmeshiba, labda mnatafuta njaa ili mkale jioni, lazima mbishane kidogo. Lakini ukileta uhalisia, ubora wa Simba Sports, ubora wa Young Africans au klabu yoyote ndani ya Tanzania, hakuna klabu ambayo inaifikia Simba Sports kwenye ubora wa kimataifa.
Sahihi.
Na hili wa Tanzania tunaelewa kwamba ingekuwa ni kupiga kura, kwamba kila nchi mpige kura, timu gani nchi yenu mnataka ikawawakilishe kwenye michuano ya kimataifa, naamini asilimia kubwa wa Tanzania wangeipigia kura Simba Sports. Yaani ingekuwa bingwa hapatikani kwa mfumo wa kupata mechi za ligi, anapigiwa kura. Simba Sports angekuwa anapigiwa kura kila msimu, nenda katuwakilishe, katuwakilishe mbele ya Yanga Afrika.
Wapo hao mashabiki wa Yanga wanasema, nimesoma comment moja nasema kweli mimi ni mshabiki wa Yanga lakini Simba wametuzidi mbali kimataifa.
Na Simba amewazidi Yanga Afrika mbali kimataifa. Unajua kwenye kusema ukweli ndo nasema ukweli kitu kipone.
Sahihi.
Miaka yote ambayo, au tuache tu huko bwana Singano, tutafika kwingine.
Tutaenda mbali sana.
Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hivi vilabu viwili kila mmoja na malengo yake na taswira yake. Simba amekuwa imara kimataifa mbele ya Yanga Africa, lakini Yanga Africa amekuwa imara kwenye ligi ya ndani mbele ya Simba Sports. Kwa kila mmoja na malengo yake. Hatujui tu malengo ya Azam FC, yeye ni imara sehemu gani, labda kutengeneza wachezaji na kuwauza kama ambavyo amejitambulisha ni academy. Lakini kwenye utawala Simba anatawala. Mpira ni mchezo wa ajabu sana Singano.
Sahihi.
Mpira kwenye ligi ya wanaume, kwenye klabu, ligi ya ndani Yanga Afrika anatawala mashindano ya ndani. Ukiwatoa nje, Simba mwamba mbele ya Yanga. Rudi kwenye ligi ya wanawake, eti mwamba kwenye ligi ya wanawake JKT Queens, yani au Simba Queens, sijui Yanga Princess, wote wanapigwa makwenzi yani.
JKT Queens.
Sio tu uwanjani matokeo, hadi kufanywa mipango nje ya uwanja. Mpira una mambo mengi Singano.
Performance ya wachezaji wa Simba chini ya Dimitar Pantev, wewe umeiona Simba ya aina gani?
Fantastic kabisa, sijawahi kuiona Simba hii hata Fadlu alipokuwepo ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sababu Fadlu, mimi mechi yangu bora kwake ni ile ambayo Simba anacheza na Al Ittihad kule Libya ya kina Mabululu. Ile mimi ndo Simba nimeiona bora kuliko yeah Triple.
Al Tripoli.
Lakini tofauti na hapo ya Simba nimeona ya kawaida tu, mfumo anakuja ile ile, yani wachezaji wale wale. Cheki chuma kile jana kilichotufanyia, picha inaanza tu line up, kiungo mkabaji mmoja. Yani hapo kama unajua mpira lazima tushike kichwa ukune. Bwana, hii hatujaiona muda mrefu Tanzania. Kiungo mkabaji mmoja imekaaje? Tena sio mkabaji labda Yusuf Kagoma tunayemkubali sisi, yule yule ambaye mnasema ana maback pass. Nabi Kamara kazima pale na akawa anatengeneza vizuri katembea. Lakini maana yake anatufundisha nini? Kumbe tulikuwa tunaamini kwenye mpira wa kisasa usipotumia 4-2-3-1 basi unaweza ukatumia 4-3-3, basi nenda play 4-2, kwamba 4-4-2. Huu mfumo mpya ambao amekuja nao jana wa kutupa 4-1-4-1 kibongobongo ni mgumu sana. Tumeuzoea kumuona Pep Guardiola akiutumia huko kwamba Rodri simama peke yako, viungo wanne juu, Haaland peke yako. Ndivyo ambavyo ilikuwa jana kwamba nani
Nabi Kamara, of course.
Kamara unasimama peke yako, alafu hapa katikati na kuwekea huku Mpanzu, huku na kuwekea Neo Maema, katikati Jean Charles Ahoua, katikati pia hapo hapo na kuongeza Joshua Mutale.
Neo Maema. Joshua Budo.
Imagine Joshua Mutale akatokea katikati ya kiwanja. Ni kocha ambaye anatuonesha vitu, yani vitu kama hivi ambavyo kavionyesha meneja wa Simba ndani ya mechi moja ama ndani ya dakika 90, hajavionyesha Folz ndani ya mechi 9 alionyesha Yanga.
Sahihi. Naomba rudie kauli kwamba
Yani vitu alivyovionyesha meneja wa Simba kwenye mechi ya jana hajavionyesha Romain Folz kwenye mechi 9 mfululizo alizoiongoza Yanga Africa, licha ya kwamba alishinda back to back, lakini hakuonesha vitu adhimu na vya kumuumiza kichwa mwalimu mwenzake kama alivyovionyesha mwalimu jana wa Simba Sports. Kwa hiyo ni wazi Pantev ni kocha bora mbele ya Folz, Pantev ni kocha bora mbele ya Fadraman Davids. Pantev tunasubiri kuona yeye na Gamondi nani atakuwa kinara.
taarifa Gamondi inatajwa kurudi Jangwani.
No, nani atakuwa bora?
Singida.
Kumlinganisha, maana najaribu kumlinganisha Pantev na makocha wa Bongo.
Of course, sahihi.
Kwa Ibenge tafadhali, Ibenge namheshimu sana.
Sahihi.
Japo mpira nao unachekesha. Kwa ndani humu Gamondi ni anasifika mbele ya Ibenge, anakubalika mbele ya Ibenge. Ukitoka tu nje ya mipaka ya Tanzania, Ibenge ni bora kuliko makocha wote hapa Tanzania. Lakini hapa Tanzania sio bora namba moja. Kwa mpira una vituko sana.
Tumalizie na hili farasi. Timu zetu zote zinaenda group stage.
Why not? Wanaenda.
Wote.
Yaani wanaenda, sina mashaka na yoyote, labda sijui kama ni Togwa alitibue Yanga Afrika. Lakini sioni yoyote ambaye atatoka na Yanga kwa ukubwa wake. Siamini kama atakubali kutoka afu
Ilishindikana hapa kulitafuta bao moja tu kwenye mechi ya dhidi ya Msialaja kama nakumbuka, ikawa ngumu.
msimu uliopita ile. Sasa inamuumiza zaidi Yanga Afrika msimu huu kwa sababu kwanza inalazimu atetee, yani wachezaji watetee kauli ya rais wao ya kwamba msimu huu wana wachezaji bora kuliko msimu uliopita. Kwa kumbe wachezaji wanatakiwa ingia uwanjani kutetea kwanza kauli ya rais wao alioisema, ili sisi tuamini kweli. Tofauti na hapo akitolewa, maana yake kumbe walitudanganya, walitulagai, sio kikosi bora, wabovu, sio bora kama msimu uliopita.
Kwamba tutaamini kwamba Yanga walikuwa na wachezaji wabovu.
Kwa hiyo wana jukumu la kuwatetea wachezaji, wamtetee bosi wao, lakini hapo hapo wachezaji kutetea brand ya Young Africans ni aibu. Young Africa kutoingia robo finali, eti Singida na Azam wamepita, japo yani wamepita japo ni shirikisho, lakini ndo wamepita.
Group stage.
Afu Yanga ambaye ndo mkubwa kwenye ardhi yetu ya Tanzania, klabu namba moja kwa ukubwa, eti ijaenda, kaja last born Singida naenda.
Kwa itakuwa ni aibu Yanga akitolewa tu hivi.
Vituko sio aibu, ni vichekesho Singano. Yaani Yanga kwa jinsi alivyo level standard zake za msimu uliopita, why unatolewa na hawa Silver Striker wa Malawi?
Lakini wana wachezaji wazuri Silver Strikers. Anaweza kaja kutuonyesha kitu hapa pia Benjamin Mkapa.
Hamna bwana, sio kweli. Wana wachezaji wazuri lakini sio wa kucheza Yanga Afrika. Wote wale wachezi, hata yule sijui chizi nani yule Vunga yule uchizi Vunga bado kwa Yanga Afrika achezi.
Chizivunga.
Kwa maana yake kumbe Yanga walilala tu sehemu. Wanahitaji kubustiwa tu waweze kufikisha kila ambacho wanatamani kukifikia. Ni aibu isiyosameheka Yanga Afrika kutofika robo final, kutofika makundi safari hii. Yaani ametolewa na Silver Striker. Tafadhali bwana.
Watu wataandamana.
Yanga basi iwe Yanga ya basketball, yani iwe shindane na Dar City, kwa sababu Dar City nayo kwenye basketball kakosa upinzani. Basi Yanga awe yani akishindwa kufika makundi katoa na Silver Striker. Yanga Afrika isiwe Yanga ya football club, iwe Young Basket Sports.
Bana Farasi, tumechagiza hapo kwa ukubwa sana kuhusiana na hilo, lakini pia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa leo bwana, shukrani sana.
Bwana asante sana Singano, na ngoja tusubiri kuona ambacho kitakuja. Na Yanga wanatafuta kocha Kwa hiyo tunasubiri kuona labda anaweza akapata mzawa akakaa pale kwa muda, kwa sababu makocha wazawa wapo pia. Huenda wakarudi kwa Ahmad Ali ambaye Simba alishindwa, wakaenda kumchukua. Kwa hiyo tusubiri tuone.